Of course, karibu tena mtazamaji wa MwanaHALISI TV, ni wasaa mwingine tena na muda huu ninakuletea stori za burudani. Ni mimi hapa Matilda Buguye. Sasa nimeamua nikupitishe moja kwa moja kwenye page ya Instagram ya mwigizaji huyu hapa na mjasiriamali Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Ameweza kushare na sisi siku hii leo akimuish mume wake, huyu hapa bwana ni mkurugenzi wa TVE pamoja na EFM Radio, namzungumzia Francis Majizo. Sasa leo ametuambia Lulu na ametukumbusha kuwa ni siku ya kuzaliwa ya Majizo, and of course mimi mwenyewe pia nilisahau, lakini baada ya kuweka hii posti ndo nikakumbuka kuwa leo ni birthday ya mume wake Majizo. Kikubwa zaidi ni maneno ambayo ameweza kumwish na kumwambia kuhusiana na siku ya birthday yake. Itakumbuka tarehe 16 ya mwezi wa 7 wawili hawa waliweza kufanikiwa kupata mtoto wao wa kiume anayefahamika kwa jina la Genesis, ambapo sasa Lulu ameweza kuambatanisha maneno haya akimwambia kwamba mume wake hana cha kumpa zaidi ya zawadi ya mtoto ambao Mungu amemjalia. Sawa, mimi nitakusomea maneno ambayo ameandika hapa, then utakuja kuniambia chochote kitu hapo baadaye. Elizabeth Michael aliandika hivi: happy birthday hubby, akamtagi pale Majizo. Namwomba Mungu aendelee kukupa afya na uzima, ajalie nije kushuhudia siku wewe na G mnakaa na kuniambia niwapishe mna maongezi ya kiume. Nitafurahi jamani, nitamshukuru Mungu, nitawaonea wivu, na la muhimu zaidi nitagoma, sitawapisha, itabidi mnione na mimi kama mwanaume mwenzenu, tuongee man to man. Hapo man na mimi, men nyie wanaume. So akamalizia na kusema Mungu alijua nimeishiwa zawadi ya kukupa G, ni zawadi yangu kwako mwaka huu. Sawa? Haya, sema amen. Akamalizia na kuandika shifti ziendelee. Sasa ameweza kushare na sisi kwamba kwa mwaka huu ana mdedicate mtoto wake kama ni zawadi kubwa sana kwenda kwa mume wake siku yake hii ya kuzaliwa. Kumbuka hawa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa inspiration kubwa sana kwa mwaka huu kuhusiana na moja kati ya lifestyle zao walizokuwa. Tunafahamu kwamba walikuwa ni wachumba kwa muda mrefu. Sasa mara baada ya kufunga ndoa mwaka huu imekuwa ni kama ishara nzuri kwa upande wao na kuendelea vizuri na mahusiano yao, na watu wakionekana kuwapenda kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia katika caption hii ambayo ameiandika juu tunaona video Majizo akiwa amembeba mtoto wake G, then tunaona upande wa pili tena tuki swipe hapa tunaona G amelala akivaa nguo ambayo imeandika happy birthday daddy, I love you. Then tukiswipe tena picha ya tatu tunamuona Majizo akiwa amelala na mtoto wake. Lakini tukienda tena tukiswipe video ya mwisho inamuonyesha pale wakiwa hospitalini siku ambayo G amepatikana akiwa amembeba mtoto na kumbembeleza. Okay? So ni hilo tu kwa leo. Shout out to you ambaye unaendelea kutufuatilia MwanaHALISI TV. Karibu sana, endelea kupata updates kupitia MwanaHALISI TV. Mimi ni Matilda Peter.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.